Tutasoma wote pamoja. Yohana Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa 11 mpaka ule wa 12. Tutasoma wote pamoja. 1, 2, 3. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Amen. Asante, naomba tuketi. Wapendwa, mlango huu ni sehemu ya milango mitano ya faragha ya Yesu na wanafunzi wake. Alikaa na wanafunzi wake ili kusema nao mambo ambayo alikusudia wayashike siku ile inayoitwa siku ya chakula cha Bwana. Ukisoma kwenye Injili zingine, yani Marko, Mathayo na Luka, unakuta andiko lao la siku ule mtakatifu ni mfupi sana. Kwa mfano kwenye Marko unakuta ameanza mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 10, amemaliza usiku mtakatifu. Kwenye Mathayo ameandika mlango wa 21 mstari wa kwanza mpaka wa 21, amemaliza. Na Luka ameandika mlango wa 19 mstari wa 29 mpaka 38, amemaliza. Lakini Yohana anaandika usiku wa chakula cha Bwana milango mitano na matukio mengi yaliyotokea katika milango ile. Na hata watu wengi wanaosoma kwenye milango ile mitano wanasema ni vizuri tuiite kuwa faragha ya Yesu na wanafunzi wake. Wengine wamesema tuiite Yesu anawafunda wanafunzi wake. Wengine wamesema maelekezo ya pekee kwa wanafunzi wa Yesu, na wengine wanasema tuseme Yesu anawaombea wanafunzi wake na kanisa. Mambo makubwa yanayotajwa kwenye milango ile naomba niyataje kwa haraka kidogo. Kwenye mlango wa 13 inaonekana Yesu anakaa na wanafunzi, anawaambia kuwa Baba anawapenda na mimi nawapenda, kwa hiyo na ninyi pendaneni. Jambo la pili analolikaza kwenye mlango ule wa 13 anasema ninyi muwe kielelezo. Katika mlango wa 14 anasema mimi ninaondoka, muda mchache ujao nitaondoka. Nikiondoka naenda kuandalia makao, na halafu na ninyi mtakuwepo pale nitakapokuwapo. Bila shaka naendeleza lile neno la upendo kwamba tumekaa pamoja nanyi kwa muda huo, lakini utafika wakati ambao tutakuwa pamoja katika ufalme wa mbinguni. Mlango wa 14. Jambo la nne analosema kwenye mlango wa 15 anasema mafanikio ya wanafunzi kwenye maisha yao yatategemea sana uhusiano wao na Mungu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ndipo mtazaa sana. Jambo la tano ni mstari wa 16, anasema atakuja Roho Mtakatifu, na huyu atakapokuja anaeleza na kazi zake atakavyofanya. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu na kazi zake atakazofanya. Mlango wa 16. Katika mlango wa 17 ambao tumeusoma sasa, ambao ndio mlango wa mwisho katika ile milango mitano, ni sala ya kikuhani. Yesu anaomba kwa ajili yake kwamba Baba amtukuze na kwamba yeye amekwisha kumtukuza duniani. Anaomba kwa ajili ya wanafunzi wake, lakini pia anaomba kwa ajili ya wale watakaoamini baadaye. Yaani sisi tuliombewa siku ile na Yesu, siku ya ushirika mtakatifu, siku mtakatifu, Yesu alituombea. Bwana Yesu asifiwe. Ameombea na watoto wetu, Anaombea na watakaokuwa watoto wa watoto wetu, watakaokuwa wajukuu wa wajukuu zetu na wengine. Ameomba tangu mwanzo wa kanisa mpaka sasa. Yesu ameomba kwa ajili yetu. Naomba turudi kwenye somo letu, maombi ya Yesu. Yesu anaonekana kuchukua muda maalum kukaa na wanafunzi wake ili ahakikishe kwamba ana jambo la maana la kuachia. Ni siku ya mwisho. Na mfumo huu tunauona pia hata katika viongozi wa kale. Kwa mfano, Musa alikaa na wana wa Israeli anapokaribia kufa, mlango wa 31 wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati na mlango wa 33 kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na yeye ukiangalia mle ndani amefanya jambo la ajabu, anaeleza kwamba Mungu anawapenda watu wake. Kumbukumbu la Torati mlango wa 33 anasema hivi kwenye mstari wa 3, hakika anayapenda hayo makabila ya watu, watakatifu wake wote wamo mikononi mwake, nao waliketi miguuni pake, watapokea kila mmoja katika maneno yako. Kwa hiyo kwenye mlango ule wa 33 wote Musa anaombea wana wa Israeli, anafanya maombi kwa ajili yake. Na hapa nikawa najiuliza, sisi tunaoishi tuna muda gani wa kuomba kwa wale tunaowaongoza? Kama wewe una ofisi, una muda gani unawaombea wale unaofanya kazi kwenye ofisi ile? Kwa sababu wanahitaji kuchukua mambo yaliyo yako, wanahitaji kuyachukua na kuyabeba. Sisi tunaoishi tuna watoto wetu, tuna muda gani wa kuwaombea? Afadhali mchungaji amesema basi kama huna muda wa kuwaombea, wape mstari wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo nimeona ni jambo kubwa, kwa sababu kweli labda watu wa Mlandege wenzangu mmeokoka sana, kuna washarika ambao hawana muda wa kukaa na watoto wao hata dakika 10, hata dakika 20, hawana kabisa. Ni kweli unafanya bidii, ni kweli una nia njema, lakini kama huna muda wa kuombea, angalia wale watumishi wa Mungu. Musa ana muda wa kuwaombea watu wake. Angalia, sijamtaja mtu mmoja anaitwa Paulo. Anapoona kwamba maisha yake yanaenda kumalizika, anawaita wazee kutoka Efeso waje pale Mileto, anakaa nao. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 28 anasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi nalo ambalo Mungu amelinunua kwa damu yake ya thamani. Ana muda wa kuwaombea. Naomba tuulizane kidogo, wenzangu, mna muda gani wa kuwaombea watoto wenu nyumbani wakienda shuleni? Nani atawaombea? Wana mambo mengi shuleni, wana mambo mengi shuleni. Nani atawaombea? Hilo ni jambo dogo ambalo linaonekana kwenye somo hili. Yesu ana muda wa kuwaombea wanafunzi wake. Sababu ya kuwaombea inatajwa kwenye mlango huu. Yesu anawaombea kwa sababu anajua kwamba walicho nacho wanafunzi sicho ulimwengu ulicho nacho. Kwa hiyo watagombana, yani ulimwengu utawachukia. Na wakichukiwa katika ulimwengu, ulimwengu unaweza ukawakana au hata kuwaadhibu. Anaomba kwa ajili ya hao ili washinde watakapoingia kwenye mawimbi hayo mazito. Mambo mawili ndiyo hasa anawaombea. Jambo la kwanza, anaomba uwalinde. Ametaja mara mbili kwenye ile mstari miwili, ametaja mara mbili, anaomba uwalinde. Na jambo la pili, anaomba wawe na umoja. Naomba tuanze na ile jambo la uwalinde. Ombi hili linafanana na lile ombi aliloliomba Musa na Paulo, lakini na Petro pia. Na katika ombi hili Yesu anaomba ulinzi. Mungu awalinde. Mungu awape ulinzi watu wake.
Na neno ulinzi katika Kiyunani ni neno kubwa sana. Lina maneno matatu kwenye Kiyunani. Lina maneno mangapi? Matatu. Naomba ndugu yangu tulianza nao kwenye ibada ya kwanza uje hapa bwana. Changamka kidogo. Sasa neno la kwanza anasema hilo neno uwalinde lina maana uwashike. Kwa sababu hata Biblia zingine za Kiingereza ukisoma anasema hold them, washike hivi. Kwa sababu watakapopita kwenye mawimbi wanaweza kupulizwa kwenda mbele, wanaweza kupulizwa kwenda pembeni, wanaweza kupulizwa kwenda nyuma, lakini uwalinde wasianguke, wasipotee. Yesu anaomba uwalinde wanafunzi wangu hawa, uwalinde ili mawimbi yatakapowakuta yasiwazidi. Neno la pili anasema uwatunze. Uwatunze. Na neno uwatunze maana yake wape hifadhi, keep them, uhakikishe juu ya kwamba wako salama. Bwana uwatunze. Lakini kusema uwatunze maana yake uangalie hata madhaifu yao yanapokuwa yametokea, uwakumbushe ili kusudi watengeneze madhaifu yao. Kwa sababu uwatunze ina maana kwamba unatunza kilichopo, na kama kuna uharibifu unatengeneza, si ndio? Maintain. Na maneno hayo yote mawili yanatumika, uwatunze kwenye uharibifu, wafanye watengeneze. Na hili linafanana sana na somo la juma lililopita. Lilikuwa linasema juu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuja kwetu, moja ya kazi anayoifanya, anatukumbusha kwenye madhaifu yetu tupate kuyatengeneza. Ndio kazi Roho Mtakatifu anafanya. Ibada ya kwanza nimeuliza, na hii naomba niulize. Sina utaratibu sana wa kuuliza uliza, lakini hebu leo nijitahidi sana. Hivi ukiona nimekuuliza hivi nimejitahidi. Hebu naomba yule ambaye akifanya kosa huwa anakuwa na amani tu anyoshe mkono. Yaani ukifanya kosa lolote unakuwa na amani tu. Ukimnyima mtu kitu unakuwa na amani. Unakuwa na amani tu. Ukikopa hela ya mtu usirudishe unakuwa na amani tu. Ukisengenya unakuwa na amani tu. Ukizini unakuwa na amani tu. Ukiiba unakuwa na amani tu. Naomba nyoshe mkono. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliomba uwatunze, uwakumbushe wanapokuwa wamekosea. Roho Mtakatifu anakuja kwetu ili ukikosea kwenye nani wanasema anakunongoneza kwamba ndugu yangu hapa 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 hapa. Na wachungaji nadhani na wainjilisti na wazee wa kanisa na hao wahubiri wa siku zote wanafahamu kwamba watu wanakuja kutoka nyumbani, anasukwasukwa nyumbani mpaka anakuja na kanisani, anasema mimi nimefanya hiki, mpaka anasema kitu ambacho hukutazamia, kwa sababu Roho amesema ndani yake. Ni kazi ya Mungu ya kutunza watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitunzwa utunzike. Mwambie na jirani yako, ukitunzwa utunzike. Maana yake Roho Mtakatifu akisema na wewe uwe tayari kuitika na kumtii anavyotaka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu anasema uwalinde. Maana yake uwakumbatie, ukae nao, ili wanapopigwa Mapigo yafike kwako kwanza na kisha yawafikie wao. Jamani, tuko mbali sana. Yesu anatuita atukumbatie. Kabla ya kupigwa sisi, atakuwa amepigwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili kwenye hiyo anasema utuongoze, atuonyeshe njia tutakayoisafiria. Kwa sababu kwenye safari hii bila kuonyeshwa njia ni ngumu, tutapotea. Tuna vitu vingi sana vitatupoteza. Asante mhubiri mwenzangu, Bwana akubariki sana. Kwa hiyo Yesu anafanya maombi kwa ajili ya wanafunzi wake. Anataka kwamba Mungu awashike, awatunze, awalinde. Yesu anakiri kuwa alipokuwa pamoja nao aliwatetea, aliwaongoza na kuwatia nguvu. Sasa anaomba Baba awalinde, awashike, awatunze na awaongoze. Watu hawa wanapata upinzani mwingi duniani. Tunapata upinzani mwingi duniani. Tunapata upinzani wa dunia, mifumo ya dunia wakati mwingine inatukataa. Unataka kufanya hivi, mifumo ya dunia inatukataa. Bila shaka kuna wengine inawezekana wanafanya kazi kwenye ofisi. Inawezekana bosi wako anataka mle rushwa au mfanye, lakini unasukwasukwa huku ndani, unateseka, unahangaika. Lakini ndio mfumo wa dunia. Utakapoteseka mwite Yesu. Lakini wakati mwingine tunapita, miili yetu inataka kutuhamisha kwenye utaratibu wa Mungu, inatusukuma tuhame kwenye utaratibu wa Mungu, anataka tutunzwe. Shetani naye analeta kila ubaya wa kila aina, anataka tuhame kwenye njia ya Mungu. Yesu ameomba ili tutunzwe. Msaada kutoka kwa Mungu ndio ambao Yesu anauomba. Ndio maana Yesu anaomba, anasema, Baba, uwalinde watu hawa. Mchungaji Baba Askofu Fihavango ameandika, amesema dunia haina huruma, kwa maana ya kwamba hata duniani, hata ukilia ulie machozi ya huruma kiasi gani, dunia haikuhurumii, haikuhurumii kabisa. Ulivyoumia uwe umeumia, dunia haina huruma. Baba Askofu Fihavango anasema inatupasa tusiililie dunia, bali tulie pamoja na Kristo, maana yeye anaweza kutuinua, kwa kuwa maombi haya yamekamilika katika kutulinda. Mungu anataka sisi tutunzwe katika ngazi ya familia, katika maeneo ya mahangaiko yote, anataka tutunzwe. Jambo la pili, anaomba tuwe na umoja. Umoja huu uwe unaangalia jinsi Mungu alivyo na umoja kati yake na mwana wake Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Katika hili pia dayosisi yetu ya Iringa, mnakumbuka mwaka huu tunao mstari. Ibada ya kwanza nimewauliza, alafu kidogo walizidiwa kidogo. Naomba niwaulize ibada hii kwenye kitabu cha Amos mlango wa 3 mstari wa 3. Mstari ule unasemaje? 1, 2, 3.
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana?
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Ndio mstari wetu wa mwaka huu katika dayosisi yetu ya Iringa. Na wenyewe nao unakaza umoja. Hata Mungu Mtakatifu anataka umoja uwepo kati ya waumini na kati ya waumini na Mungu. Mungu anataka umoja uwepo, iwe sehemu ya maisha ya kanisa, iwe sehemu ya waaminio. Anataka umoja utendeke katikati yao. Anataka umoja utendeke kati yao na Mungu, kwa sababu yeye ndiye chemchemi ya ule umoja. Ili kulieleza hili, Mungu ameweka vitu viwili ambavyo viko wazi. Jambo la kwanza, ameweka viungo vingi katika mwili, lakini vinafanya kazi moja ya kuutunza mwili. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mbele ya Mungu umoja ni jambo la lazima, ni jambo linalohitajika popote na wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Anataka umoja iwe ni sehemu ya maisha, iwe ni jambo la waaminio wote.
Na ndiyo maana hata katika maisha ameumba watu tofauti tofauti. Ameweka watu warefu na wafupi wako pamoja, ameweka maji ya kunde na weusi wako pamoja, ameweka wanaume na wanawake wako pamoja, ameweka wasemaji na wakimya pamoja, walimu na manabii pamoja, wenye hekima na wasio na hekima pamoja, ameweka mitume na manabii pamoja, ameweka wenye mamlaka na wasio mamlaka pamoja, ameweka wafanyabiashara pamoja na wazalishaji pamoja. Kila mmoja anamhitaji mwenzake. Mtume Paulo ameeleza vizuri kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 12, ameeleza vizuri, amesema kila mmoja kwa kufaidiana. Ulicho nacho mimi sina, unakifanya ili mimi nifaidike. Nilicho nacho wewe huna, unafanya ili wewe ufaidike, na hasa katika imani na ujenzi wa maisha ya kumtumikia Mungu. Hakuna hata mmoja anayejitosheleza, wote tunahitajiana kwa ajili ya kusaidiana na kuhitajiana. Katika Kristo tuna watu mbalimbali wenye karama na vipawa tofauti. Hilo ni jambo la pili, kwamba katika maisha ya Kikristo tuna vipawa tofauti ambavyo Mungu amemwaga miongoni mwetu, na vipawa hivyo vimewekwa ili sisi sote tupate kusaidiana au kufaidiana. Wapendwa, leo tunakutana pia kwenye sikukuu hii ya CCT, Jumuiya ya Kikristo Tanzania, ambayo ilianza mwaka 1934 na walianzisha wamishonari, ambayo mwanzoni hapo iliitwa Tanganyika Missionary Council, ambayo hii sasa ilikuwa ni umoja wa jumuiya ya Kikristo. Hasa walianza Waluteri, Waanglikana na Wamoravia, wakaungana pamoja ili wawe na sauti moja kwa wasioamini, wawe na sauti moja pia kwa serikali. Kwa hiyo wakaiendesha hii. Ilipofika mwaka 1964 wakaibadilisha, wakaita CCT, yani Christian Council of Tanzania, ikaitwa sasa ni Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Hadi sasa tuna makanisa 12 yameungana pamoja, na hii ni kuelezea juu ya umoja wetu. Wapendwa, Yesu Kristo ameomba kwa ajili ya sisi tulindwe. Wewe umeombewa, mimi nimeombewa, na wote tumeombewa. Sasa ukisha kuombewa, ni wajibu wako upokee lile ombi au ukatae. Hiyo ndio itakuwa tofauti yetu. Ni wajibu wetu sisi kuona kuwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo alipotuombea, tukubaliane kupokea maombi yale, maana hayo ni zawadi kwetu. Tujikumbushe kuwa karama hazikurundikwa kwa mtu mmoja, bali kwa wengi ili kufaidiana. Karama sio za aina moja, bali ni nyingi ili zifanye kazi moja. Karama zina lengo moja, ili kujenga mwili wa Kristo. Karama zipo kwa watu tofauti ili kufaidiana. Karama zipo kwa watu tofauti, lakini lengo lake ni moja, ili kujenga mwili wa Kristo. Mungu amewekeza karama hizi kwetu ili sisi tutumike kama watumishi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa lake. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amen.